Twende mambo. Fresh. Ni HOTBIZ tena siku ya leo ikiwa ni mapema zaidi. Mimi kama mpinga shari nimemtembelea mzee wangu Mzee Zuri ambaye atatugea mambo mawili matatu kwa faida ya wewe ambaye unaendelea kututazama. Kwa nini hii miaka miwili mitatu hatujamuona kwenye baadhi ya video, ikiwa video ya mwisho ilikuwa ni ya Zuchu kama nitakuwa sijakosea ya Utaniuaua, lakini video ambayo tulishawahi kumuona pia ilikuwa ni video ya Yala Yala ya Mbosso, lakini leo tutazungumza zaidi video ya Zuchu na Diamond. Mzee Zuri, asalamu alaykum.
Alaikum salam, habari gani?
Habari yako?
Nashukuru Mungu.
Umetulia zaidi maeneo yako ya kujidai haya. Tumekuona umekaa nje kwenye kivuli adhimu kabisa.
Nashukuru Mungu. Nashukuru sana, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Lakini Mzee Zuri umesikia, lakini mwanao kanunua ndinga, kamzawadia ndinga mama yake Khadija Kopa mwanao kwa maana ya Zuchu.
Na sijasikia, lakini kama nyinyi mnaniambia ndio maana mimi imenitoka roho. Kwa nini?
Imekutoka roho tena.
Mimi Diamond na Zuchu tulikuwa kama friend na tumefanya shooting nini ya waamini wa wale hawana kosa. Kuna wachawa wapambe ndio wenye wakosa, wajanilipa hela yangu.
Ah, Mzee Zuri, unamaanisha nyimbo ya Utaniuaua ile wewe pesa yako hujalipwa?
Sijalipwa bado pesa. Pesa niliyolipwa siku ya kwanza 70,000 wamenikata hela. Walisema tutakupa 200,000, wamenipa 70,000. Shooting ya pili paka tumefanya Masaki paka tukaenda Zanzibar, sema tutapewa jumla 350,000. Sijapewa bado hata shilingi. Tumetoka Zanzibar.
Ilitakiwa wewe shilingi ngapi jumla ya video ile ya Utaniuaua ambayo malipo yako wewe?
Mimi bana waliniambia kwanza tutakupa hela nyingi sana kama 500,000. Sasa ukipiga hesabu siku ya kwanza wamenidhulumu 30,000 mpambe anasema mimi maana kesho nakurudishia. Sasa siku ya pili sikuitwa pale, tukaitwa sehemu ya Masaki pale. Sikupewa 30,000 yangu, yule jamaa hakuonekana. Mimi mpaka nikapiga picha na Diamond, nimefurahi sana. Diamond hana matatizo wala Zuchu hana matatizo. Matatizo wale chawa mapambe.
Wale wapambe wake.
Mimi nikaamua kuondoka nikaenda Iringa. Wakaniambia mzee, fanya chijuju 200,000 yako ipo, njoo kwanza. Gharama zako zile toka Iringa mpaka kuja. Nimekuja mimi nikafika usiku, nikampigia simu jamaa akaniambia kesho asubuhi saa 1 tukutane bandarini. Nimekubali, tumeenda. Tumefanya shooting mpaka tukalala mpaka usiku saa 8 ile mvua inanyesha ile. Tumefanya shooting. Sasa ni kama baba mimi hela yangu, asema kwanza shika laki hiyo. Hela nyingine tutakupa, mimi sijapewa na Diamond. Basi mimi nikafanya shooting bana mpaka saa 9 kasorobo 10 tunaingia kwenye boti, namwambia baba hela yangu, asema ngoja tufike. Sasa tumefika, kuna jamaa alichukua mizigo ya shooting ile. Anasema ngoja kwanza nimalize. Nimekaa mpaka saa 1 kasorobo.
Mpaka saa 1 kasorobo.
Kasorobo giza imeingia.
Subiri malipo yako.
Malipo yangu sijalipwa. Nikamwambia basi sasa mzee tutakurushia nyambako naye. Haya ndio mpaka leo huu mwaka wa 4. Sijalipwa shilingi 330,000.
Sawa. Mzee Zuri, dili lilianzaje? Kwa maana ya uliambiwa kwamba kuna video ya Diamond unatakiwa ukafanye, au dili lilianzaje? Ulipigiwa simu na nani na alikuambiaje kuhusiana na video hii kubwa ya Diamond na Zuchu?
Mimi hakuniambia kama kuna shooting ya Diamond. Yeye ameniambia kuna shooting baba, kuna hela nzuri. Sawa sawa. Ndio nikamwambia wewe kesho asubuhi tukutane pale wapi sijui njia kwenda Kawe. Mimi nimechukua boda boda yangu nimelipa mimi mwenyewe mpaka kule. Kuingia pale mimi nikaona njaa, nikaagiza chakula kwa mama tilie, nimekula. Na mkuta Diamond ameingia, tukasalimiana, Zuchu tukasalimiana.
Na ilikuwa ndo mara ya kwanza kukutana na Diamond.
Mara ya kwanza kukuta Diamond. Lakini nimemwona mtu mzuri, mtu fresh, hata Zuchu ni mtu mzuri. Wameongea na mimi kama mzazi wao. Nimefurahi sana. Sasa yule jamaa wakati jioni tunapanda basi ananipa 70,000. Sasa nikasema bana, hii jamani hela mimi sikutegemea hii ndogo. Ama kesho ndio nakupa hela yako. Hii shooting peke yake 200,000. Haya. Nikarudi nikaenda sehemu nyingine. Tuenda kule ndo nikapiga na picha na Diamond na Zuchu, tukafanya shooting kidogo. Mimi sikuwepo, alikuwa Diamond na mwenye Zuchu. Wakaniambia hela yako utalipwa wala usihofu. Haya, nikamwambia kuna 30 nadai. Na mmesema haya. Wakanipigia simu, mimi nilikuwa Iringa, nishaondoka Iringa, naona hajanipigia simu siku mbili. Wananipigia simu, mzee njoo fanya gharama yote uje mwenyewe ututalipwa.
Ufanye gharama ya kwako mwenyewe maana.
Hamna gari pale, nimepigiwa simu saa 4, magari yote yameshatoka. Private car anakuambia 50,000 mtu mmoja. Nikapanda. Baba usiona sasa tunakulipa. Ufika mpaka Morogoro, kutoka Morogoro nikachukua gari nyingine nikaja huku Dar es Salaam.
Nikampigia simu, bana saa hizi saa 4 mzee Zuri, nikamwambia mimi ndo nimeingia. So, baba umefanya vizuri. Asubuhi saa 1 wewe njoo bandarini. Wewe usiona sasa. Mimi nikaamini watu wa Diamond hawezi kunidanganya.
Na Diamond ni brandi kubwa.
Brand kubwa kwani Diamond mtu mzuri. Basi tumeenda Zanzibar tumefanya shooting mpaka kwenye usiku saa 7:30 saa 8. Njaa inaniuma, nikaletewa baga na soda nikanywa, tukalala. Niliroa na mvua nguo zangu. Basi nashukuru Mungu tumeamka asubuhi nikaenda kunywa chai mimi mwenyewe na hela yangu.
Ukatumia pesa yako kunywa.
Pesa yangu. Nikama hapa najua nalipo.
Si unajua unalipwa?
Sasa baada ya kufanya shooting ndio tumemaliza, tumetoka saa 9:30 tunawahi boti. Na kama mzee usiwasi hela yako utapata, usione wasiwasi. Basi mpaka leo sijapewa hela.
Mpaka leo.
Mpaka leo. Na yule jamaa alisema ilikuwa maana wameshanigeukia, sema ilikuwa kama 500,000, laki ulishachukua? Ni kama hapana, si nimechukua 70 na laki umenipa sawa, 170,000, bado 330,000. Nikamwambia sawa nipeni, mpaka leo sijapewa. Sasa
Mpaka leo 2026 hujapewa.
mpaka leo 2000 na mpaka leo mimi nimekutafuteni nyinyi ili nyinyi munisaidie, nitapataje hela yangu? Ni jasho langu.
Ni jasho lako ambalo tayari kuna watu imeshawaingizia tayari.
Nimeshaingizia hela. Alafu mimi nikanyamaza kimya mpaka mke wangu watoto wangu, baba ni nini ufanya shooting na hao wengine wa Australia wapambe? Ni kama Diamond mtu mzuri, hawezi kunifanya. Na Diamond wala hajui. Wale chaba wale, wachaba bona moja mbonge hivi.
Mbonge mweupe mweusi.
Yeye bonge mausi mausi hivi.
Mbonge mweusi.
Yeye ndiye ananiambia nitakupa hela yako. Naona
Huyo ndo naelekea kachukua pesa.
yeye ndio
Lakini haujatamani labda haujawauliza kwamba natamani niongee na Diamond mwenyewe wakakuzuia au ilikuwaje?
Diamond alikuwa pale pale tunapeana mkono. Sasa kuna haya pesa mimi nimeamini 100 kwa 100 kama hao watanilipa.
Kuhusu masuala hayo ya pesa.
Basi kutoka shooting Diamond kaenda na ndege, mimi nikapanda na boti. Lakini sikufanikiwa mpaka leo. Kile ukiwapigia simu wanasema kuna shooting nyingine, anakwambia mimi nataka hela yangu, akani block. Ndio mpaka leo miaka 4 sijapewa hela. Je, ukichukua riba
No, manake inazidi hapo.
inazidi.
Ndio.
Kwa mimi nadai 330,000 hela yangu ya halali. Na kama kuna riba watapiga wenyewe simu, wataongeza wenyewe.
Manake zaidi ya hiyo.
Na mimi riba sichukue, na mimi riba kama nachukua nagaia maskini, sadaka natoa. Waislamu riba haramu. Lakini naomba imfikishie Diamond kama wachawa wake wameninyima hela yangu, wapambe wajanipa hela yangu. Nadai 330,000 miaka 4 iliyopita.
Miaka 4 iliyopita nyimbo imekuwa kubwa zaidi lakini
Nyimbo imekuwa mpaka kesho watu wana like. Sasa tazama mwenyewe, atatizama, atasikiliza, na namba yangu unayo wewe baba. Apige simu na Diamond kama anataka unipigie simu apige, mimi nitamwambia ukweli, sifichi.
sawa. Tunaelekea sasa hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafikiri kama sio Machi itakuwa ni Februari mwishoni mwishoni.
Mwishoni Februari.
Mwishoni mwishoni. Neno lako kwa bibie Zuhura kwa maana ya Zuchu kuhusiana na hili sakata, kwa sababu Zuchu ndo mwenye ile nyimbo akiwa chini ya Diamond Platnumz kwa maana ya WCB Wasafi. Neno lako hasa la kihuruma, mwanadada yule akuangalia kwa jicho la huruma, wewe neno gani labda unatamani kumwambia Zuhura? Achilia mbali Diamond ambaye ujumbe nadhani utamfikia, lakini Zuhura yule ambaye ndo mwenye nyimbo husika kabisa hii ya Utaniwaua ambayo wewe umebeba husika kama baba yake.
Ami aniangalie tu kama mimi nilikuwa babake, na kama akinisamini nitaendelea kwa babake, lakini anitazame jicho la huruma. Mtu mzima mimi nimekuja kufanya shooting, imekwenda juu, imeenda hit kabisa. Anitizamie, awambie wapambe wanipe hela yangu, na yeye kama atakuniongeza ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ipate kufuturu vizuri, basi atanisaidia. Otherwise basi hata roho yangu sasa inasita kufanya nao sheria. Wale Zuchu na Diamond hawa wana makosa, wale wapambe wanaharibia jina lao.
Wanaharibia jina lao.
Jina lao yani ya. Lakini mimi nashukuru sana Mungu, namwachia Mungu, kama nikipata nitapokea, kama sikupata basi fi sabilillah.
Sawa, lakini mzee, hatuja kuona kwenye video moja, tumekuona kwenye video zaidi ya moja.
Asante sana.
Hii ni sanaa ambayo iko ndani yako au anakuchukua kutokana na muonekano wako?
Mimi sijaanza kufanya sanaa, lakini kuna Dennis Vive nilimkopesha kwa mtu 600,000. Tulifanya shooting kama ya Doni.
Kama ya Doni.
Yani kama namkata mtu shingo hivi na mkono nimevaa lakini sijalipwa hela.
Wewe ndio ulikuwa unafanya hivyo.
Baada yeye nimemtilia zamana 600,000 mpaka leo, tangu kabla Magufuli hajachukua nchi.
Ndio. Oh, muda mrefu.
Muda mrefu. Na kila ukimpigia simu anasema nitakulipa. Mpaka mke wake alikuwa mjamzito, petroli ya gari nilitia mimi. Kumbe huruma imeniponza.
Na ya tatu Mbosso Yala Yala, wamenichukua usiku, twende baba utapata hela. Haya, kufika kule naona usiku tumefanya kazi tangu asubuhi mpaka jioni. Na waliniuliza unataka shilingi ngapi? Nikamwambia nyinyi mmenisia kunipa bei gani? Wakama tutakupa 300,000 4. Kumbe naona usiku kwenye gari napewa laki tu. Wallahi imenuma roho.
Video ya Mbosso pia walikwambia 3 4, mwisho wa siku laki.
Laki Na huyu mpambe huyu ndio alionichukua 30,000 wakati maupe maupe hivi. Amefiwa na mkeo. Huyu ndio anambia mzee hawajatoa 400,000, wametoa laki. Mimi nikashukuru, utafanya nini? Na tumeshafanya shooting. Utakataa? Basi ndio hiyo.
Kwa mtu kama anakuhitaji sasa hivi ili mradi kuepuka na hizo dhuluma ambazo ulizopitia unazodhulumiwa, unatamani nini kifanyike? Utaongea mwenyewe na mwenye kazi au utategemea zaidi ya watu wakati?
Alba niongee na mwenye kazi. Na lakini sidhani sasa kama mimi nitafanya shooting. Shauri gani imecheni kiriki roho yangu. Na nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, nilikuwa mwanangu alikuwa na gari Prado ameuza, amenipeleka hija mwaka huu.
Mashallah, mashallah. Mwaka huu kumbe tunaongea na Alhaji kumbe.
Nimeenda hija nimerudi tu mwezi wa 7, basi alhamdulillah namwachia Mungu. Ila hii kama nikifanikiwa nitachukua, sipofanikiwa namwachia Mungu.
Mzee wangu, neno la namwachia Mungu ni zito zaidi. Kwa hiyo nataka useme kwamba hata hili la sakata la nyimbo ya utani wao ya Diamond na Zuchu wasipokulipa wewe unamwachia Mungu.
Mimi namwachia Mungu. Na swali raka hii usiku saa 8. Namwambia mimi na swali raka 2 na kuachia Mwenyezi Mungu. Jasho langu nimehangaika, gharama zote nimefanya kwangu, lakini sikufanikiwa, basi mimi namwachia Mungu atanilipia. Ndio hiyo story yangu.
Unamwachia Mungu atakulipia.
Mungu atanilipia.
No. Maneno mazito mzee Zuri.
Hii neno mazito sana. Hata mimi kuna jamaa mmoja amenidhulumu, nikamwambia baba mimi namwachia Mungu. Basi hata siku 7 kutimia jamaa akapata ajali. Sasa mimi sio kama naomba apate ajali, hapana. Mimi namwachia Mungu anayejua yeye ipi bora kwangu mimi. Umeelewa? Lakini wachawa ndio wabaya, wapambe.
Wapambe ndo wabaya. Mzee Zuri anamalizia kusema hivyo kwa wapambe ndo wabaya na ndo waliopelekea paka leo hii anaongea maneno mazito kama haya. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari, nyuma ya kamera ni Abdul Latifu. Tuendelee kutazama Hotbiz Media. Asante.